Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi zayyana al-a'yada bil ibada wa athaba man tajammala biha bil husna wa ziyada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asli as-sa'ada sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi afdali qada wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi ash-shahada. Amma ba'd. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia leo kuipata siku hii adhimu, siku ambayo kama ni afdali ayami dunya, siku ya Arafa, yaumi al-hajj al-akbar. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ataqabbal ibada zetu, atujalie min al-maqbulin, amin ya rabbal alamin. Katika sehemu hii nitapenda kuzungumza kufanya khulasa ya masala ya kuswali siku ya Idi, maana kupambana na Jumua. Je, swala ya Idi huondoa ulazima wa kuswaliwa swala ya Jumua ama la? Jawabu la haraka haraka kwanza ni kuwa salatul Idi ni sunna na salatul Idi ni sunna inda jamahir ulama, na salatu aljumua ni fardhu ain bil ijma'. Kwa maana haiwezekani kuwatoa swala ya Idi, kuwatoa swala ya Jumaa kwa sababu ya swala ya Idi. Bal ba'dhum haka al-ijma' kina Abd al-Barr, wengine wamesema bal ijma'u, ijapokuwa kuna kauli katika dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal, lakini huyu aliyezungumza hivi ni kama ameiona hii kauli ni shadh, imekwenda kinyume na wanazuoni wote. Pamoja na hivyo, twaheshimu kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal ambayo nayo pia ilikuwa ni kaulu mahjurun, na ndio maana ikawa katika dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal kuna kauli mbili. Ile kauli nyingine yasema kuwa salatul jumua haiwezi ikaondolewa au ikaanguka fardhi yake kwa sababu salatul Eid. Lakini ndugu zetu wameanza katika miaka mingi, yani kiasi, kuifufua kauli hii na kuwafanya watu wasiswali salatul jumua wakishaswali salatul Eid. Nasallallahu alafia wassalama. Ila aina tadhhabun? Kwanza tuingie katika dalili wanazozitegemea, kisha tuzipangue moja moja, halafu tuangalie, wewe msikilizaji, ni dalili zipi ambazo kwamba zina nguvu zaidi na ni zipi za kufuatwa. Dalili wanayotegemea ya kwanza ni hadithi ya Iyas ibn Abi Ramla ambaye asema nilimshuhudia Muawiya ibn Abi Sufyan akimuuliza Zaid, je, uliwahi kushuhudia sala ya Idi ambayo ilipambana siku ya Jumaa? Zaid akasema naam. Zaid bin Arqam akamwambia Mtume alifanya nini? Akasema Mtume alisali kisha akatoa ruhusa kwa yoyote ambaye kwamba maanake kwa yoyote ambaye kwamba atatoshelezeka na swala ya Idi kwa Jumaa. Hadithi ya kwanza hiyo, ambayo hadithi hii kuna rajulani majhulani, kuna rajulani, kuna watu wawili wamezungumzwa, mmoja ni majhulun naye ni Iyas, na wa pili ni Israili, na huyu aliyomdhoofisha ni Ibn al-Madini Sheikh al-Bukhari. Na unaposema Ibn al-Madini, mtu aweza kuja kuambia Ibn al-Madini amemsahihisha huyu. Kuna Ibn al-Madini wako wawili, kuna Ibn al-Madini Sheikh al-Bukhari ambaye huyu ndiye ni a'lam min Ibn al-Madini yule mwingine, kwa sababu huyu ni Sheikh al-Bukhari. Halafu hadithi ya pili ni hadithi ambayo kwamba ya Abi Daud an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala النبي صلى الله عليه وسلم قال قد اجتمع في يومكم هذا عيدان فمن شاء أجزأه من الجمعة وإنا مجمعون. Hivi vile kuna Abi Daud ambayo fi isnadi hadha alhadithi kalam, kuna illa mbili. Hadithi yenyewe kwanza nini? Abi Hurairah asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kumsikiza akisema qad ijtama'a fi yawmikum hadha, leo kumekusanyika katika siku hii yenu idani, idi mbili, Jumaa na idi ya kawaida. Faman shaa, mwenye kutaka, ajzaahu min aljumua, itamtosheleza swala ya idi kutoswali swala ya nini? Ya Jumaa. Wa inna mujammiuna, Mtume akasema lakini sisi tutaswali. Hadithi hii ina ila mbili. Ila ya kwanza Ni kuwa kuna mtu aitwa Baqiya ibn al-Walid ambaye wanazuoni wamemzungumza. Pili ni hadithi ghair marfu. Hadithi nyingine ambayo ni imepokea Imam Tabarani akasema ijtamaa idani ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yawma fitrin wa jum'a fasalla bihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thumma aqbala alayhim biwajhihi faqala ya ayuha an-nas innakum asabtum khayran wa ajra wa inna mujammi'una faman arada an yujammi'a falyujammi' wa man arada an yarji'a ila ahlihi falyarji'. Hadithi ya tatu. Almuhimu kuna hadithi nyingi, lakini zote hakuna hadithi hata moja zinazozungumza masala haya isipokuwa kuna maqal ndani, imma ni dhaifu au kuna rajulun majhulun au si marfu' wa hakadha. Sasa kuziweka sawa ama kuzungumza manake kwa khulasa, hadithi zote hizo ambazo kwamba zimeelezea habari ya Mtume, alielezea kuwa siku hii makusanyika Idi mbili, mwenye kutaka kuswali Idi na Juma aswali, na mimi nitaswali Juma, na yule atakayetaka kuondoka aende aondoke, arudi kwa ahli zao, aende nyumbani, aende alipotoka. Hadithi zote hizi kwanza ni mutakallamu fi. Kwa hiyo hadithi hizi haziwezi zikasimama kuwa ni hoja, bal utaona ndani ya hadithi kama hizi hakuna hadithi hata moja iliyopokewa na Imam Bukhari wala Muslim, kuonesha zile hadithi zilikuwa zina uzito wa kupokewa. Pili, zikiwa zitasihi hadithi hizo, basi zitakuwa zinapingana na kaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Mwenyezi Mungu ametuambia wazi wazi siku ya Jumaa ni siku ambayo kwamba kuna sala, fas'au ila dhikrillah ay ila salati. Na hadhihi ayatun qat'iyyu dilala qat'iyyu thubut, yani ni dalili ya kukata kwa kuthubutu kwake, ni dalili ya kukata kimaana yake. Kwa hiyo pointi ya pili ya kuonesha kuwa haitowezekana kutoswaliwa salatul Jumaa kwa sababu ya kuswaliwa salatul Eid. Pointi ya tatu, salatul Eid laysa fardh ain fi ay madhhab min almadhahib alislamiyya. Hakuna hata dhehebu moja iliyosema kuwa salatul Eid ni fardhu ain, wa salatul Jum'ati fardhu ain fi jamii almadhahib, na swala ya Jumaa ni fardhu ain katika madhehebu yote. Yani yoyote utakayemwona anakwambia bwana, mimi nimeshaswali Eid, kwa hiyo mimi si lazima kuswali Jumaa, mwambie swala ya Eid ni fardhu ain, yani je, yamlazimu kwa kila mtu? Atakwambia la, au atakupatia kauli ambayo kwamba la yu'tabaru inda al-uquli salima, manake haikutajwa katika kauli yoyote katika madhahibi al-islamia. Akikwambia la, mwambie salatu al-jum'a ni fardhu ain kwa dalili kwenye Qur'ani na Sunna. Akwambia naam. Basi ikiwa ni hivyo, utaiachaje dalili, utaiachaje fardh iliyothubutu kwa dalili iliyoko wazi kwenye Qur'ani kwa dalili ambayo kwamba iko katika nini, hadithi zilizokuwa ni dhaifu? Hii ikiwa ni kuangushwa swala ya sunna kuongesha swala faradhi. Lakini wata swala hiyo ambayo kwamba sio fardhi aini, hata ikiwa kuna salatu ya fardhi aini, yani idha ijtamaa fardani lan yusqita ahadu alfardain ghaira, hata zikikutana fardhi mbili, yani huwezi ukaangusha fardhi nyingine kwa sababu imekutana fardhi nyingine, la, zote mbili wafaa kuziswali. Vipi ikiwa ni swala ya Eid ambayo kwamba ni sunna katika kauli ya jamahir, na wengine wanasema ni fardhu kifaya, na wengine ni wajibu inda al-ahnaf, yani haijafikia katika manzala ya fardhu ain. Kwa hiyo pointi ya tatu ni kukufahamisha kuwa swala ya Jumaa ni fardhu ain inda jamii almadhahib, na salatul Eid sio fardhu ain katika madhehebu yote. Kwa hiyo haiwezi ukafanya mukarana ukakompea. Pointi ya nne, النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في هذا الحديث liman sahaha, yani katika hadithi hii ambayo tutakuzungumza, ambayo tulizungumza, yani ijtamaa aidani ala ahdi rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa yule aliyosahihisha, maana wengine wamedhoofisha, kwa yule aliyosahihisha rakhasa li ahli alawali, ile rukhsa aliyozungumza Mtume katika zile hadithi tatu zilizopita ni rukhsa ya watu wa awali. Awali ni jamu aliya, na aliya ni sehemu ambazo kama zilikuwa karibu na Madina, Lakini kuna amyal, watembea kwa masafa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaonea huruma wale ambao kwamba kwa wao huwa si lazima kuswali Jumua kawaida, na wakija huwa waje kuswali Jumua peke yake katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo kulikuwa msikiti ni mmoja kuswaliwa Jumua, yani swala ya Jumua ilikuwa ni swala moja tu. Kwa maana hiyo ikawa itakuwa taklifu watu watoke vijijini, watoke visiwani, watoke pahali mbalimbali. Ni mfano visiwa, wakati mtu kule kulikuwa ni qura, watoke kule waje waswali Idi, kisha warudi majumbani, wachukue 1 hour kufika pengine mpaka 1 hour na nusu kwenda kuchinja mbuzi, kiasi ya kufanya shughuli hiyo. Wakirudi huku swalatul Jumaa itakuwa imepita. Mtume ndo akawaambia musije, yani kwa wale ambao watataka kubakia wabaki, na wale watataka kuenda zao. Faman arada an yarji'a, ndio maana akasema ila ahlihi, kwenda kwao, basi aende. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wa inna mujammi'una, na sisi tutaswali Jumua, yani wao, yeye na maswahaba zake, si peke yake. Ndio maana akasema wa inni mujammi'un. Na lau ikiwa ni kwa maana wanaosema ndugu zetu kuwa hawakukusudiwa ahlul awali, yani watu wanaoishi mbali, wamekusudia watu wa mjini wote pale. Je, Mtume sallam aliswali Idi yeye na maswahaba zake wakakaa ndani ya msikiti bila ya kutoka mpaka dhuhuri ikaingia, wakaswali Jumaa, wala hawakwenda kufanya tadhhiya udhiya, wala hawakufanya manake sunna ya kutembeana, kutembea kwa al-ahli na hawakufanya manake ile ziyaratul ahali, la, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo iko wazi yafahamisha kuwa Mtume aliposema mwenye kutaka aende kwao ni wale ambao kwamba waishi nje ya Madina waende kwao, lakini sisi ambao tuishi ndani ya Madina, wa inna mujammiuna, sisi tutabaki. Ndio maana ikawa wao wakawa watatoka na watarudi. Haina maana kwa inna mujammiuna walibaki ndani ya msikiti. Nafikiri tumefahamiana. Jambo la tano, katika wakati wa Mtume wa Sayyidina Uthman, fi ahdi Sayyidina Uthman ijtamaa idani, zimekutana idi mbili, akaswali zote mbili, illa ahli alqura, isipokuwa watu wa qura, maanake wanatoka vijijini. Na kuaid hadha almaana ma fi sahih al-Bukhari. Sasa sikia Bukhari ndio sikia hadithi ya Bukhari hiyo ndio ile sahihi, na al-Imam Malik katika Muwatta asema kuwa anna Uthman khataba faqala, Uthman alitoa khutba akasema siku ya Eid hiyo, inna hadha al-yawma, hii siku ya leo, qad ijtama'a lakum fihi idan, mkusanyika Eid mbili, faman, mwenye kupenda, man ahabba an yantadhira, kutaka kungojea aljum'ata min ahli al-awali, wanaotoka awali. Yani hii hadithi huwafasiria ndugu zetu wale ambao hawakufahamu. Wa hiya jam'u aliya, na hiyo awali jamu aliya. Sasa hadithi hii, athari hii haikutoshelezi ndugu yangu kukufahamisha zile hadithi nyingine. Ama wewe wafahamu zaidi kumshinda Sayyidina Uthman? Na sote kila siku huambiwa maswahaba ndio wamefahamu zaidi, maswahaba ndio wamefahamu zaidi. Leo maswahaba ndio wametufahamisha hadithi ya Mtume. Hadithi ya Mtume asema waman shaa falyansarif au falyarji' wa inna mujammi'una. Sayyidina Uthman akaja kutafsiri ile hadithi akasema faman shaa min ahli alawali, wanaotaka miongoni mwa watu wa awali. Yani kama kuja kuwaambia wale watakaokosa kufahamu maneno ya Mtume, basi mimi nafahamisha ikiwa hizo hadithi zimesihi. Kwa hiyo Sayyidina Uthman akabainisha makusudio ya hadithi zile zilizopita pita, zilizoguswa, zilizozungumzwa za Mtume sallam, maana kuwa Mtume alitoa ruksa, walikusudia ni watu wa vijijini. Pointi ya sita, wanasema baadhi ya kuwa Mtume sallam rakhasa likulli man fi almasjid, aliwapatia watu wote walio msikitini. Sasa maana faman arada an yarji'a ila ahlihi waman arada an yabqa falyabqa ma'ana. Je, makusudio ya Mtume aliposema Mwenye kutaka kuenda zake aende na mwenye kutaka kubakia, maanake mwenye kutaka aende mafhumu mukhalafu, mwenye kutaka kubakia bakie. Je, maana yake hal maana hadha albaqa fi almasjid wa adam alkhuruj ila buyut alahali au baqa fi almadina, yani bimaana ghair ahli hadhihi almantiqa au almadina. Mtume alipowaambia wale wenye kutaka faman shaa falyarji' ila ahlihi, aliwakusudia wale ambao kwamba walioko mjini ambaye ni shina wao Mtume sallam, akawaambia mwenye kutaka aende nyumbani arudi nyumbani, kwa maana ya kwenda majumbani, au alikusudia kutoka nje ya mji wa Madina. Yani faman shaa falyarji ila ahlihi, makusudio ni nje ya Madina au ni ndani ya ni ndani ya Madina. Manake makusudio manake ni kuambiwa wale watu ambao kwamba waenda nje ya Madina ndio falyarji ila ahli, au wamekusudiwa wale watu wanaoishi ndani ya Madina, watu ndani ya mji, wakaambiwa waende kwao kwa majumbani. Fa in kana al-ma'na baqa'u wa ashabuhu fi al-masjid, limadha nahnu tarakna hadhihi sunna? Ikiwa maana ni kubakia yeye mtume ndani ya msikiti, sio kubakia ndani ya mji, na wale watu wamepata ruhusa ni wale wale watu wa mjini, wakaambiwa waende majumbani kwao, akitaka abaki nyumbani na akitaka arudi. Ina maana mtume alibakia pale pale ndani ya msikiti, hakutoka, sio yeye na maswahaba. Mbona sunna hii sisi hatukuifuata? Nataka turakiz kidogo, maana hii ndio fiqhul hadithi. Sisi wanafunzi au ni madhhabu ya Shafi'i, kwa hiyo yale mafahimu huwa tunachambua chambua. Nataka urakiz kidogo hapa. Pale Mtume SAW sallam aliposema wenye kutaka kurudi warudi kwao waende, akawapatia ruhusa. Hii ruhusa ya kupatia watu kwenda kwao, makusudio ni watu kwenda kwao kutoka mji wa Madina, ama ni watu kwenda kwao kutoka msikitini kwenda majumbani? Ikiwa ni kuenda majumbani na Mtume SAW sallam atabakia msikitini ati hatafanya udhiya, hatafanya hiyo, haiwezekani. Lakini tuseme imekuwa hilo na masahaba zake watabakia msikitini, wale ambao watakao kuwa na yeye, wa inna mujamiuna. Limadha nahnu tarakna hadhihi sunna? Kwa nini sisi tumeacha sunna kama hii? Na ikiwa si hivyo, maana yake ni kuwa wale walioambiwa waende zao ni watu wanaoishi nje ya Madina, basi itakuwa kwisha. Idha urifa sabab batala alajab, tushafahamiana. Kwa hiyo makusudio ya wale watu waliopatiwa ruhusa ni watu wa nje wa Madina, kwa maana sisi tulioko ndani ya mji, tulioko ndani ya Mombasa, tulioko ndani ya Nairobi, sehemu yoyote ambapo kwamba watu wako mjini na kuna msikiti pale, ukiswali Idi lazima uswali na Jumua, kwa sababu ruhusa iliyotolewa ni watu wanaoishi vijijini, wanaopata shida kuja mjini kuja kuswali kisha kuenda kuchinja kisha kurudi tena. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nafikiri tumefahamiana. Pointi ya saba, law iftaradna anna salata al-Eid tasqutu au tusqitu al-jum'ata, ilau tungefaradhia kuwa salati ya Eid huangusha sala ya Jumaa, je, kaifa yatimu dhalik, itakuwa vipi? Wa kaifiyati salati al-Eid ghairu kaifiyati salati al-Jumaa, ile namna sampuli ya salatu al-Eid si kwa salatu al-Jumaa. Afadhali salatu al-subhi imefanana na salatu al-Eid na salatu al-Jumaa, lakini swala ya Eid haikufanana na swala ya Jumaa. Kwa hiyo hazichukuani zikawa zitalipizana, haziingiani. Pale kuna takbirati saba, kuna takbirati tisa, kuna hayati nyingine katika madhhabi ya Hanifa tofauti kabisa. Kisha si hivyo, ndani ya khutba, katika khutba ya Jumaa ni kabla ya Jumaa na khutba ya salatu al-Eid ni baada ya al-Eid. Sasa vipi itakuwa salatu al-Eid itasimama makamu ya salatu al-Jumaa? Huwezi kukompea vitu hivyo. Jambo la nane, wakati wa salatu al-Eid ni wakati baada salati baada tulu'i shams, asubuhi ni wakati wa salatu dhuha, na wakati wa salatu al-Jumaa ni baada zawali. Hatujaona watu kusali Jumaa saa 2 za asubuhi. Hata madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbali hatujawahi kuona. Tunajua watu waswali baada zawali. Kwa hiyo huwezi ukasema salatul Eid itatosheleza salatul Jumaa kwa sababu katika sampuli zake nidhamu salati ziko tofauti tofauti, nyakati ziko tofauti. Kwa hiyo pointi ya 8 ni kwa wakati wa salatul Jumaa ni tofauti na wakati wa salatul Eid. Pointi ya 9, in qulna anna nabii sallallahu alayhi wasallam rakhasa fi yawm al-jum'a li darurati al-iyadati at-tazawur na ghairu dhalika, ya kuwa Mtume aliruhusu watu kwenda kutembeleana kwa sababu ya dharura na kwa sababu ya dharura ya Eid, basi watu si lazima kusali Jumaa kama wanavyosema baadhi yao. Basi kwa nini hii dharura ikawa siku ya Jumaa peke yake? Kama kumaanisha siku za kawaida ikiwa kuna Eid watu hawana dharura ya kutembeleana, au hakuna udhiya siku nyinginezo? Hakuna Jumaa siku nyingine, kwani hakuna swalatu dhuhuri, watu hawafungui misikiti wakaenda kuswali Jumaa? Ama misikiti hiyo siku nyingineyo huwa anacho ni imamu peke yake, watu waswali majumbani. Kama watu wanavyokuwa huswali siku za Eid za kawaida, huswali Eid na wakaenda wakaswali misikitini wakati wa dhuhuri, na Jumaa pia ni hivyo hivyo. Haiwezekani siku ya Jumaa itakuwa kuna dharura kubwa kiasi kwa watu wasiswali Jumaa, waswali majumbani. Na siku za kawaida swala dhuhuri huswaliwa misikitini. Mbona hatuambii siku za Eid za kawaida tukwambia bwana, siku ya Eid kila ikifika siku ya Eid watu waswali, wakisha swali Eid basi dhuhuri si lazima kuswali majumbani, imefungwa hasa misikiti. Kwa hiyo pointi ya 9 hapa najaribu kuizungumza ni kuwa ruhusa ya Mtume. Baadhi wengine wanasema ati kwa sababu huwa ni dharura watu kutembeleana, kuchinja mbuzi. Kwani hizo dharura huwa hakuna katika masiku mengine? Huwa ziko. Kwa hiyo hapo hakuna masala ya kiasi ya kweli, samahani, kuna dharura na nini. Dharura inapatikana Jumaa, ndio dharura inapatikana siku ya kando na kuwa wakati wa kuchinja ni mrefu, kuna siku ya pili, kuna siku ya tatu, kuna siku ya nne, kuna siku ya tano. Kwa hiyo hakuna kinachokupinga wewe samahani, siku tano, siku nne, kuna siku ya kwanza, siku ya pili, na siku ya tano, siku ya ayyam tashriki. Kwa hiyo hakuna kinachokupinga wewe kwa ati mimi ni lazima nikawahi kuchinja na nikikosa basi itakuwa ni shida mimi kupata salatul Jumaa. Si lazima. Au katika salatul Eid ikipambana katika Eid al-Fitri, unachotoa katika zaka unatoa kabla salatul Eid. Kwa hiyo huwa hakuna tena shida baada ya salatul Eid kwa kuna kazi utafanya. Na ikiwa ni katika Eid al-Adha una siku 4 za kuchinja. Pointi ya 10, ndugu zetu wapigania sana kuacha kuswaliwa Jumaa, nasallallahu alafia wassalama, ambapo wao wapigania hili kwa kutumia hadithi dhaifu. Hadithi hizi hizi ndizo zile zile tunazozitumia sisi katika masala ya dhikri, masala ya adhkari na nini, tukaambiwa hatufai kutumia hadithi dhaifu kwa sababu hadithi dhaifu sio hujja. Leo hii hadithi hizi hizi wataka kuondoa salatul Jum'a allati thabatat biqat'i dilala qat'i thubuti, biqat'i dilala qat'i thubuti. Hebu jamani, mara nyingine tuangalieni, yani tupimeni haya mambo. Twataka kuondoa swala ya Jumua kwa hadithi ambazo kwamba ni dhaifa. Hadithi hizi ambazo kwamba nyinyi kila siku mwatuambia hadithi hii ikiwa ni dhaifu huwezi kutumia katika kitu fulani, huwezi kutumia kitu fulani, kuna sharti zake, wengine huzipinga kabisa. Leo imekuwa hadithi hizi ndio tutazitumia katika kuthibitisha kuwa si lazima kuswali Jumaa mtu akiswali Idi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuifuate na batili tuiache. Na ambapo Jumaa imethibiti fardhiyati yake kwa kitabu kama tulivyozungumza. Jambo la 11 ambalo kama ndio la gharibu, la kutushangaza, la kutuumiza, la kutustaajabisha, lenye kutufanya sisi tuna asila nyingi katika vichwa vyetu. Ndugu zetu wataka nini hawa? Si wao ndugu zetu hawa, masha Allah, watupigania sunna sunna sunna, hawafai manake sunna waifanya ni lazima. Leo imekuwa fardhi wata kuifanya sunna, tutaka kuiondoa kabisa. Lakini si hivyo tu, Tuiacha sunna ya Mtume kwa maana ya lugha yao. Lao tukasema ni sunna hiyo kuswaliwa hiyo Jumaa, si faradhi, mbona twaiwacha? Twawacha tendo la Mtume. Mtume asema wa inna mujammiuna. Hadithi zote mlizozileta hakuna hata hadithi moja Mtume hakuswali. Ala alaqali, ikiwa hiyo ruhusa imethibiti, Mtume alifanya nini? Kwa nini sisi tusifanye kama alivyofanya Mtume? Mtume wa inna mujamiuna, na sisi tutaswali Jumua. Na hakuna hata hadithi moja iliyothibiti kwa Mtume alikosa kuswali siku ya Jumua, kuswali salatu Jumua kwa sababu zimekutana Idi na zikakutana nini? Zikakutana salatu Idi na Jumua, akawa yeye yuko katika hali ya kawaida, sio katika haji. Maana masala haji masala kando yale, akawa yuko pale pale Madina. Nafikiri hii ya mwisho imefahamika zaidi. Ndugu zetu watuambia tuiwache swalatul Jumua, yatosheleza kuswali swalatul Eid ambayo imethibiti kwa qat'i dilala, qat'i thubuti. Kando na hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali Jumaa na Eid. Mbona sunna hii sisi tunataka kuikimbia? Famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupendana na tukaona haki tuifuate, na sisi ndio tukariri maneno idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Leo tumekazana katika kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal, na tumeziona hadithi ziko sahihi, ziko sarih, tumeziona aya ziko sariha, lakini sisi tumekazana katika kauli, lazima tena tutataka kuifufua kaulu mahjur. Jamani, tuweni mafatihan lilkhairi, wenye kufungua khairi. Leo mtu akiswali salatul Eid kisha akaenda zake nyumbani akawa atakaa yasikia salatul Jumaa yaendelea huko, yeye mimi bwana tumeambiwa ni si lazima siku ya Eid kuswali Jumaa, pengine akawasha music, pengine akafanya maasi, nasallallahu alafia wasalama. Tuko wapi jamani? Juzi sisi tuko twalie, tumeacha kuswali, tumeacha kuswali kwa manake watu wakapata tabu hatuswali. Leo tumepata ruhusa kuswali, tuanze kukatazana, tuarejeshana majumbani. Na juzi tuko kwenye corona, mpaka leo corona ipo, lakini imehafifika na watu waweza kuswali kuswali misikitini. Lakini nashangaa tusiingie katika wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan kwa urefu, na in uridu illa al-islaha ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.